Swali yenye tunakujenga street kuuliza Ruto tu kitu moja. Vile tulielewana ulifanya na vile unafanya tulielewana. Hiyo tu. Wacha sasa nikuonyeshe nini inaleta watu kwa barabara. Wanasemanga usijali vile mwanaume mwingine anatengeneza pesa, iwapo malizieni haingii mfukoni mwako. Yaani mimi hata kama wewe ni mwizi bora uniibii mimi, tuko sawa. Sio unaendanga unaiba, ukishikwa na askari ni shauri. Sasa wacha nikuonyeshe serikali iliingiaje kwa mfuko yako, na ndio maana tunakujanga kwa street.
We're going to see, why do Kenyan Gen Z go to street? Why do they demonstrate? This is the question I really want you to understand and know.
Hii tu mazungumzo haya ni njia yao ya kuiba pesa na njia yao ya kutupotezea muda, tuache kufikiria vitu ambazo zinatusumbua. Yani ni kama ni pause. Kwanza msimame kwanza, tuache kuona venye kuna shida, distraction. Hatuna hiyo muda.
And they've really explained this. They're not my own words, but you will listen to how Gen Z, or the reason why Gen Z always go to street. You understand? It's not something like they are going on a war, like they are going to fight someone, they are going... No. These people are really frustrated. These people are really tired.
Yaani baada ya kuiba kwa jina ya nchi, walikuja mpaka wakasema kuna hii kitu inaitwa masomo. Article 227 of the Constitution says every child in Kenya has a right to free education. Lakini bado tunasema aje? Tufanye hivi, hii education to reduce capitation. Capitation ni nini? Leo tuelewane ndio watu waelewe maana ya jina capitation.
Upkeep ya mtoto kwa hiyo shule. Both lunch nini.
Nganga unasemaje?
Continue, continue sir.
Topic imeshika vizuri.
Capitation inamaanisha pesa ambazo zimechukuliwa kutoka kwa ushuru wenu tumeiweka wapi? Kwa masomo ama kwa kitu fulani, ndio nyinyi cost yenu ifanye nini? Ikuje chini. Sasa anakuja anachukua hiyo, anapeleka wapi hiyo pesa? Anapatia MP, anapatia. Ndio maana mnasikia hizo mabursary ziko. Mpaka hapo tumeelewana? Ni kama upatie, tunarudi kwa economics ya nyumba, upatie bibi yako 1000 aende anunue nguo, alafu uende umuibie hiyo 1000, alafu umletee umwambie ulipoteza hiyo ingine na unajua sasa Shika hii.
Unamrudishia ile ile. Na unaona
Hivyo ndio serikali inatufanya. Usidhani ati ni kitu kubwa. Ni hiyo sasa ndio wanatufanyia.
Them, they were born in a generation where they understand everything. First of all, you understand, if you live in Kenya now, you will feel it because the cost of life has gone high. And just recently, per liter petrol was 176. That's in these rural areas, 176. But imagine at the moment, the petrol cost 186. How much? 10 bob has been added.
Kazi ya Ruto si ya kukuwa mtu wa kuteta kama mimi. Anapata mshahara kama rais wa Kenya ili alete suluhisho kwa shida ambazo tunapitia sisi kama Wakenya. Ningependa kumpa tu suluhisho moja tu, hata si nyingi, moja. Reduce your expenditure. Punguza zile pesa ambazo unatumia ukizurura Kenya hii. Punguza zile pesa ambazo unampa naibu wako kuenda kupeana nje in the name of economic empowerment, kumbe ni campaign mnafanya.
And now people are struggling to educate their kids. When back in 2002, education was free. Huh? Kibaki and Raila Amolo Odinga brought the education to be free. Imagine, free education. And at that particular time, that's when these people, the Gen Z people, these people now protesting, that now people rising, and these people were the beneficiary of this. Now they understand why education is more important if it's made free, because everyone will access the education.
27. So ambition yako ya kutaka change 2027 anaanza kuiua polepole. Anaanza kuwa ambition yako ya kukua na a country where you can express yourself. Anaiua aje? Ana infiltrate na goons, anakuambia mwenye atakuja atapigwa risasi.
Ukiongea kidogo unakujiwa.
Hiyo ni kuua ambition ya nini? Ya nchi.
Serikali na ulishakula.
Gen Z are protesting because the politicians have turned the country upside and down.
Nje. Na unajua walikuwa wanasema hii story ni Riggy G. By the political class mnafaa kuacha kupatia Riggy G so much relevance. Juu ukikuja hapa kwa Gen Z movement, Riggy G hayuko na hata kuwa anytime soon. Ati yeye ndio anatu influence tutoke nje. So is narrative ya tribal ni kutu distract. Kwa nini na tu distract? If you look around, you're not seeing anything to smile about. Nini ilifanya Albert akufe? Albert alikufa juu ali highlight corruption yenye iko hapo kwa National Police Service.
Gen Z are protesting because of tribalism. Tribalism. Because if you are not from this tribe, these people will not vote you. People vote according to tribe. And that's why they elect leaders who are useless. I'm saying useless because they don't bring any sense. You understand? If you're the president, president plans the country, you understand? President brings people, competent people into the service, and you work with them. If you are an incompetent, drunkard president, and you have to find smart people, people that will run your legacy. That presidency is your legacy as a president. Yeah? After leaving the office, what do you want to say? How do you want people to remember you? Because I watched the same video about the Nigerian president, President Muhammad Buhari. Bro, that's a total mess.
Would you miss your ex-president Buhari?
No, I will not miss him.
I don't really miss him. I don't.
It's not possible. I'm not even missing him for 1%.
No, not in any way.
Who is Buhari?
Those that benefited from him might miss him now, but more than 100 million Nigerians will not miss him.
I beg, talk another thing, Joe. Let me pray Buhari. What you concern me? Nothing concern me and Buhari, I beg.
Yes, I will miss him.
You miss him?
Yes.
I shouldn't even bring it here. But concentrating on things going on in Africa and in Kenya particularly, things are not going well. And politicians, they don't want to follow the constitution. If you give constitution the power it requires, the power it requires, then you will never see people in the street protesting. This is the main reason why these Gen Z are in the streets.
The essence of a revolution is to remove the old order and to bring in a new order. Old order yenye tunatoa kama Gen Z, number one ni hiyo story ya tribal. Na in fact tunataka ku attract a new crop of leaders who respect the constitution and not taint it. So sisi kukuwa tribeless is part of us bringing in a new culture that will, number one, respect the constitution.
Sio kitu kubwa by the way, nataka muelewe.
Leo hii imeshika.
Uko sawa. Kama mtu mjinga na ni mwizi anaweza kuwa mjanja, na mwizi amesoma anaweza kuwa mjanja kiasi gani? Sasa tofauti yetu na hao ni ati tuna deal na wezi wajanja.
People don't go to street anyhow because you tax them high, but they don't see the benefit of being taxed. The benefit of high taxation is not seen anywhere. But the few are getting rich. The few are getting rich, and now they now want to silence you. What do they do for them to silence you?
Anaanza kuwa ambition yako ya kukuwa na a country where you can express yourself. Anaiua aje? Ana infiltrate na goons, anakuambia mwenye atakuja atapigwa risasi.
Ukiongea kidogo unakujiwa.
Hiyo ni kuua ambition ya nini? Ya nchi.
One, they abduct you. Two, they kill you. Three, the case going on in the court, they bribe the system. Even they bribe your father, who, they even bribe your father, your parents, they bribe your parents to keep quiet. Because you are fighting for your future, kids, the generation, because your parents failed you. So you say, no, I can't fail my next generation. Now they come back and tell you that, bro, it has happened, it has happened. What do we do? We're going to build you a house. We're going to give you some money.
And you know, this is how things goes. Being that your parent, they don't understand what it's the value of these things, they keep quiet. Bro, the Kenyan Gen Z, they are demonstrating because they know what they want. They're not being sent by someone. You know, now, at the moment now, some of them are in the police station, in the police custody. They were charged with robbery, with violence. Bro, people who are just protesting. And what do they do to silence you? Also, as you protest peacefully, they bring in goons. Bro, I have nothing much to add on this, but thank you for watching this video and keep that spirit. Keep the spirit. Tell me, where are you watching from? Where are you watching from?
Kuna kitu ulisema ati kwa nini watu wanakuja kwa vita Bila silaha.
Bila silaha. Yes, tell us.
Hii si vita. Hatujakuja vita. Tumekuja tu kuambia rais kitu moja, na mganga anasemanga hii kitu kila wakati. Ni vile hajawahi jua hiyo kitu is purely academic. Andoa ganga ama sijui nani. Swali yenye tunakujenga street kuuliza Ruto tu kitu moja. Vile tulielewana ulifanya na vile unafanya tulielewana. Hiyo tu.
Hapo pale umemalizia iko sawa.
Yani hatukujangi vita.